Mwisho katika visa vya kimaajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati walipokuwa wameshikwa baadhi ya mateka, akiwemo mmoja ni Al-As ama Abul As. Abul As ni mume wa binti ya Mtume Zainab. Kunaitishwa fidia ya kuwakomboa. Zilipokuja mali za kuwakomboa wale mabwana, kumekuja mkufu wa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha, ameupeana Zainab uletwe ili ni thamani ya kumkomboa mume wake Abul As. Mkufu kama ule ulipokuja mbele ya Mtume, akiangalia zile vitu, anauona ule mkufu, anauangalia mara mbili mbili, anasema hadhihi qiladatu Khadija, huu ni mkufu wa Khadija. Anasema hayo na Sayyida Khadija shakufa miaka. Hebu jiulize, Rasulullah abeba hamu ya umma, Rasulullah ambaye kwamba ni dai, Rasulullah ambaye kwamba ndio mwenye kuongoza umma, ndo qaid katika ghazwa, Rasulullah ambaye kwamba amebeba majukumu yote hayo, ana muda gani wa kukumbuka mkufu wa Khadija ama wa Sayyida Khadija radhiallahu anha? Lakini nataka kutufundisha sisi somo kuwa huyu mama wa waumini ambaye kwamba ni mke wake, ambaye kwamba ni kipenzi chake, kufikia daraja mpaka kusema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Sayyida Khadija. Kwa huyu namna ninavyompenda na ninamthamini, mpaka vitu vyake nimevihifadhi na vijua, bali mpaka kukija kukibishwa. Siku moja Mtume yuko ndani ya nyumba kwa bishwa, anasema Allahumma Hala binti Khadija, ya Rabbi, huyu ni Hala tu, si mtu mwingine, ni Hala huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu namna alivyobisha ndivyo vile vile alivyokuwa akibisha Sayyidatuna Khadija. Miaka imepita, anatoka anakwenda kuifitahi Makka. Utateremkia wapi ya Rasulullah? Kuna majumba mingi ya Banu Hashim aweza kuteremkia. Asema nipigieni khaima hapa Hajun, katika kaburi ama karibu na kaburi la Sayyida Khadija. Anamkumbuka kwa mahaba mpaka baada ya kufariki. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qilada, mkufu wake tu amepata kuujua. Wacha mikufu ya miaka 5 10 iliyopita, wajua mkufu wa mkeo wa sasa anaovaa, wajua chochote katika vitu vyake.